Yetu. Nashukuru kwanza serikali imetutengenezea miundombinu ya njia. Kwanza tulikuwa tunahangaika barabara, njia zetu ilikuwa ngumu, ilikuwa tunapita kwa shida.
Kiongozi wetu hapa, Katibu Tawala wa Wilaya Tanganyika, pamoja na wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya wapo kwenye zoezi la ukaguzi wa miradi ya kimaendeleo. Kwa hiyo tulipita hapa kuanzia asubuhi tukaenda mpaka Bugwe. Tumepata nafasi ya kutembelea miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwepo miradi ya barabara, miradi ya elimu, miradi ya umeme pamoja na miradi mingine.
Tumewaletea barabara, mradi wa barabara ambao umekamilika ambao mnauona kutoka hapa Ifinsi mpaka Bugwe, lakini pia tulikuwa na mradi mkubwa hapa umeshakamilika. Hizo zote ni juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi ya kutosha. Lakini pia pamoja na hilo, ningependa kusisitiza juu ya matumizi ya miundombinu hii ambayo tumetumia gharama kubwa karibu bilioni 2 ujenzi wa barabara hii kutoka mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna changamoto ya mifugo kutembea katika barabara ambayo inaharibu miundombinu yetu. Lakini pia wananchi kulima katika hifadhi ya barabara na kufunga ile mifereji ambayo inatoa maji. Kwa kama wananchi wenzetu tunawaomba sana kuwasisitiza watu ambao wanatembeza ng'ombe barabarani wasifanye hivyo, lakini wanaolima pembezoni mwa barabara wasifanye hivyo pia.
Kama ambavyo afisa tarafa amesema, sisi tulipita kukagua miradi ya maendeleo, shule, barabara, lakini hasa kwa leo tulilenga barabara kwa sababu siku ya tarehe 8 kesho kutwa kutakuwa na ugeni wa kamati ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wilaya yetu ya Tanganyika watakagua miradi miwili, watakagua hii barabara hapa, lakini wataenda kukagua kuna kijiji kinaitwa Kagunga. Wale mliofika kule Kasekese mnaweza kuwa mkasikia sikia. Kuna mradi wa hewa ukaa, wamejenga zahanati ya kijiji, kwa hiyo watakagua. Hii miradi miwili itatembelewa. Lakini sisi kwa kupita tumeona mambo mengi sana. Tunawapongeza kwa kilimo kizuri, tumeona mahindi yanastawi vizuri, punga tumeona maandalizi, wengine wanapandikiza, kilimo kinaenda vizuri. Lakini tumeona changamoto. Changamoto tuliyoiona kwenye kilimo hapa ni moja tu. Kilimo hiki kinaendelea vizuri lakini hakitumii mbolea. Mnalima bila kutumia mbolea. Kwa hiyo unaona mahindi yaliyo kwenye kisuguu yale yanakuwa rangi ya kijani vizuri, yaliyo chini yale mekundu yanaaga. Sasa sijajua changamoto ni nini, lakini tunajua tuna mbolea ya ruzuku nusu bei na ipo nyingi tu. Unajiandikisha, unapata kwa kutumia namba yako ya NIDA, unanunua mfuko nusu bei, ipo ya kutosha. Kwa hiyo tunahamasisha wale ambao mahindi yenu bado yako chini, tumieni mbolea. Kilimo bila mbolea ni kubahatisha. Ukilima kwa mbolea, wataalamu wanasema ekari moja unaweza kuvuna gunia 30 na kuendelea. Kwa hiyo huna sababu ya kulima maekari mengi. Ukilima ekari 2 gunia 60, ekari 3 na maana kuna gunia 90. Lakini kama hutumii mbolea unaweza kulima mpaka ekari 20 ili upate gunia 100. Kuna kitu inawezekana tunakiona, kitu tunachukulia tutafanya kesho. Mwenyekiti, umerudi. Kuna jambo hapa mjarekebisha, rekebisheni. Hapa Ifinsi pia mna tatizo la kujenga holela. Mnajenga holela. Ninyi mna uongozi na ndio maana unaitwa mwenyekiti wa kitongoji. Tumia uongozi wako wa kitongoji chako kuweka utaratibu kupitia zile kamati za ardhi. Kila kijiji kuna kamati inaitwa kamati ya ardhi ya kijiji. Na ninyi kupitia kijiji chenu cha Vikonge kimepimwa kile kijiji, kina mpango wa matumizi bora ya ardhi mpaka huko. Kwa hiyo upo utaratibu wa kujenga kwa utaratibu kijijini. Sio kila mtu anajenga tu anavyotaka yeye. Mwingine anajenga choo, mwenzake kaweka baraza kule mbele, yeye ndo anamjengea choo. Nafikiri mnaona, si ndio? Tuache kujenga holela. Huu mji sasa unakuwa, mweke vibarabara kama hiki hapa kinapita. Uweke yani kiasi cha kutanua kwamba hapa gari inaweza ikapita na ikageuka. Tuna mazao tunalima, tunategemea yanakuja maroli kusomba mazao, si ndio? Yatapita wapi? Lakini wenyewe sisi tunaishi, siku nyingine afya inakuwa mgogoro. Unahitaji gari lije kufuate mpaka nyumbani kupeleke hospitali. Sasa mmejenga holela, kila mtu anataka kujenga hapo hapo. Gari itafika? Haitafika. Lakini hamtakuwa na mitaa. Umeme kesho kutwa unakuja. Umeme haupiti ovyo ovyo, unapenda kupita kwenye mitaa. Kama hapa nguzo zinapita, mtaa unaonekana. Sasa tuige ujenzi ulio bora kwa kufuata mistari mizuri, Tunasema ni kitongoji hakijapimwa, lakini hapana. Ninyi ni watu wazima, mnaelewa jinsi ya kufanya. Mwenyekiti yupo, tengenezeni mitaa. Kesho na kesho kutwa mji ukikua, msiwe na haja ya kusema we bwana vunja nyumba ili tupitishe barabara. Sisi tumeelewana? Kwa sababu mkijenga ovyo ovyo, kesho kutwa atakuja sasa we bomoa bwana ili hapa ipite barabara. Tuweke mitaa mizuri, mji wetu upendeze.